Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni miradi ya ubia usafirishaji umeme ya nukia. Serikali kampuni mbili wajadili uwekezaji wa trilioni 3.2. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9, wafundwa kwa siku 3 Kibaha, mawili ya 4R wahusu. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TPA yasifu mradi wa SGR kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Chanzo tatizo la akili kwa wazee, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. CCM tutaleta wagombea wanaokubalika, habari katika ukurasa wa 8. Mpango aanza na soko watumishi ziara Tabora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema tujiandikishe uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Lukuvi atembelea vyama kuimarisha 4R, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni masharti mapya kwa mikopo ya halmashauri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Chadema ACT Wazalendo CCM zajipanga kimkakati, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika jamii, sababu za ubabe, ukali na ujasiri wa Wakuria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Bunge la msulubu madai ya upigaji, yeye ayapangua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Ni Gachagua kitanzini, habari imeandikwa hivyo, kupora mali za marehemu kaka yake, rushwa, kudharau wanawake na kutoheshimu uwajibikaji wa pamoja ni miongoni mwa hoja zilizotolewa na wabunge. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 8. Walioua watu 17 wa familia moja wa kwa Kisiki, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi, ni kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma, yamo ya kuimarisha ukusanyaji kodi, kubuni vyanzo vipya, lengo ni kutafsiri maono ya Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Balozi wa Italia ampongeza Samia kwa usimamizi mzuri wa uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. SGR yafanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Waziri Mchemba aishukuru benki ya UBA kwa utayari wa ushirikiano wa habari katika ukurasa wa 4. Samia, chaguzi zitakuwa huru na haki. Habari katika ukurasa wa 7. Tusiwache nyuma wanaume wanaofanyiwa ukatili, tuwasaidie. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Korea Kaskazini yaimarisha uwezo wa silaha zake za nyuklia. Habari katika ukurasa wa 19. Utandawazi unavyoleta mabadiliko hasi kwa watoto. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chadema yajiimarisha serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa pili. Mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Habari katika ukurasa wa pili. Nchimbi agiza wafanyabiashara kulipwa milioni 38. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni ujenzi wa minara 30, ujenzi wa minara 30 wafariki mbugani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Lissu akutana na wakili wake Brussels, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sakata la Gachagua atwisha zigo Ruto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Pochettino aanza kuinua Marekani, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yajipa nafasi robo finali CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Shangwe za walimu kwa Rais Dr. Samia, CWT ishukuru serikali kwa kuwathamini na kutatua changamoto zao, wakoshwa na ufumbuzi wa kikokotoo, upandishaji wa madaraja na fursa nyingine, kuonyesha jinsi alivyomfariji wa walimu. Hatua hiyo inawapa morali ya kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Makamu wa Rais atoa ahadi ya maji elimu, asema serikali itaendelea kuboresha huduma za kijamii, kurahisisha shughuli za kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika bibi matatani madai kuhusika na mgomba ulioviringishwa sanda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti likiandika polisi mkoani Shinyanga inamshikilia bibi anayedaiwa kuhusishwa na upatikanaji wa kipande cha mgomba kilichofungwa sanda na kuviringishwa jiko la mkaa ndani ya chumba kilichopashwa kuwekwa mwili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kishindo ziara ya Nchimbi mikoa 18, habari katika ukurasa wa 3. China yajitosa kuunga mkono nishati safi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali haina mpango kuua viwanda vya sukari, habari katika ukurasa wa 3. ZRA hatutazuia marejesho ya kodi kwa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 10. Kampuni kuwekeza trilioni 3.2 mradi wa umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Kitila Gwajima Mtemvu hoi, nusu ya wabunge waliopo hatarini kurudi, vigogo Simba Yanga watajwa kujitokeza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika maridhiano mapya yaja, Waziri Lukuvi atembelea vyama kueneza fuara za Samia, habari katika ukurasa wa pili. Waliopigwa tindikali wamlilia Rais Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Boniai anaja mzigo kukomboa wafungwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, ufanisi bandarini kuongezeka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nani kurithi mikoba ya Kinana CCM, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Gazeti hili michezo limeandika Simba Yanga kutikisa Algeria wakati mmoja, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tulitazame sasa gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni balozi wa Italia nchini amwagia sifa Samia, asema anasimamia vizuri uchumi maendeleo ya nchi, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Samia atoa ruzuku mitungi ya gesi REA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ziara ya Dr. Nchimbi Itimila yafunga ofisi ya Chadema, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msekwa mkongwe aliyeshuhudia mengi kwa Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Makubwa yamefanyika miaka 25 bila uwepo wa tumuenzi kwa kuchagua viongozi bora. Alianza JPM, Samia anakamilisha Dodoma aliyoitaka Mwalimu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Naibu rais akanusha tuhuma za ufisadi Kenya, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani lenye limeandika Che Malone, Yanga tatizo ni huyu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili likipamba habari picha ikimuonyesha Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Gazeti hili limeandika ramani ya pointi 10 CAF, mchongo upo hivi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. KO ya mama yaacha rekodi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siri ya Lulu na mumewe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Havertz awapa mawazo Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON kesho Alhamisi ni DR Congo dhidi ya Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Kinshasa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Ngorongoro yazinduka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Taifa Stars ifuata DRC. Magwiji watu wa neno makundi Yanga Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Bela aita wadau kuwachangia yatima, habari katika ukurasa wa 21. BMT yaagiza Rukwa kumaliza migogoro, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii nalo mikononi mwangu lenye limeandika Yanga yajipa nafasi robo fainali CAF, yachekelea kundi lao na kueleza ni rahisi kwao huku ikitambia kikosi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Morocco hakuna wa kuizuia Taifa Stars kufuzu AFCON 2025, habari katika ukurasa wa 23. Jesus bado lulu Arsenal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.